Hii ni Radio Simba.
Awali juma hili alizungumza Deputy President William Ruto na akaeleza wazi kwamba yeye na Raila, watu wanaona kama wamekosana, lakini inakuwaga ni siasa tu, lakini wana share so much in common. And one of the things akasema ni kwamba mafikra ya Raila ya kuwa na national party ya kuleta Kenya yote kwa pamoja is the same same mafikira ambayo pia yeye yuko naye, na akasema kwamba hamna problem, yeye anaweza kufanya kazi na Raila Odinga kama Mkenya mwingine yote yule. Je, tutarajie alliance ya Deputy President William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga?
You know, wanasiasa kazi yao ni moja. Ikiwa ana gari, gari lake liko linakuwa fueled na serikali. Anapewa allowance. Kila kitu ni serikali. That is what they die for. So mtu akiona ya kwamba nikienda hii ninaweza pata hii, si ndio? Hata kama umepitana namna gani, watasikizana.
Okay.
Umeona? Because nimekuambia kwa nini watu wanataka utawala, kwa nini watu wanapigania, kwa nini watu wakianguka kura wanasema kura zimeibwa, watu wanapigana, wanapigana. They want to get power so that they can manage the resources, isn't it? Kwa sababu hakuna kitu kizuri hapa duniani na nini tuona mai kama wanasema the buck stops with you. If you sign hiyo kitu mheshimiwa anapata. That is what people are looking for. So mimi siwezi tukasema ya kwamba you can rule out ya kwamba hao hawawezi wakakuwa pamoja. Wakiona huku kimeumana wanatengwa, they will automatically come together. Kwa sababu hakuna yule mtu ambaye anataka kuwa nje ya serikali for the purposes of services, for the purpose of getting power and then managing those specific resources.
Okay.
So hiyo sasa hakuna hapo kimaajabu ya kwamba wanaweza kuwa pamoja. Yeah.
Bwana Munyasia.
Uwezekano pengine huko, because it depends interests gani wanaserve. Mimi sioni anything that Raila and Ruto have in common at all, at all, at all. Sioni wana nini ambayo kila mtu ana believe in that is common, because kama chama chako kina umaarufu pengine in more than one region, that is by chance. Ruto amekuwa na mali na amekuwa amepata watu kutoka maeneo mbalimbali kumsupport. Hatujui kama wale watu wanamsupport kwa sababu anaendelea kuwapatia kitu. Because kama wako in his employ wanaonekana kama wanamsupport, lakini kwanza yeye aliunda URP. URP had a concentration here in Rift Valley. Sasa ako na UDA. UDA hii iko na concentration hapa Rift Valley. So it's just like any other, like ANC, like what? So kusema ati yeye na Raila wako sawa kwa sababu wako na nationwide parties, huo ni kusema uongo. Work together ni kama wanaona manumbers zao. Wanasema tukiungana pamoja hii tutanyakua na tugawane.
Okay.
But otherwise Raila has all the time fought against corruption. Ruto ni king wa corruption. So how can the two work together? What is common between this? This one is fighting corruption. You are enjoying and you have been brought up by corruption. So what is common between you?
Na sasa iwapo wataungana na wasema wanafanya kazi kwa pamoja na kila mtu hapa interest yake inakuja first.
Exactly.
So who is likely to be the flag bearer kwa president basi?
Exactly.
Because kila mtu hapa ni interest. Raila anataka kuwa president, deputy president anataka kuwa president.
You know,
So wakifanya kazi pamoja kulingana nawe, basi nani ata sacrifice ambition yake ya presidency kumwachia mwenzake?
umeona?
Nani yuko tayari?
Mimi sioni ni nani ata sacrifice, and that is why I think they are unlikely to get together. Ruto ameumia kuwa deputy president. Ameona kumbe hamwezi kusikizana na muendelee hivyo hivyo, mwenzako anaweza kukulet down vile anafikiri Uhuru has let him down. So nafikiri anataka kuwa top. Na Raila.
Raila anajua hii mambo yote. Na Raila anasema anataka tu vile babake alisema, nipate tu hata mwaka mmoja niwe president.
Anajua hiyo
Na yeye anazeeka, hawezi kuwa deputy wa Ruto tena because he won't grow into the presidency later.
Yes.
So sioni kama watakubaliana hawa. Hawa hawawezi kubaliana.
Na wacha tusalie kwako. Umesema kidogo itakuwa vigumu kukubaliana. Tusalie kwako. Na kwa wakati mmoja ukasema hapa kwamba iwapo basi kuna muungano, na pia nafikiri umesema hapo awali kuna muungano ambao Dr. Mukhisa Kituyi anaweza kujiunga nao, labda ni upande wa Raila.
Yes.
Raila tayari tuseme anaendea presidency, okay?
Yes.
Dr. Mukhisa Kituyi amesema mpaka kwa kiti mimi naenda Ikulu. So iwapo basi atakuja katika huu muungano wa Raila, tutarajie nini kwamba Mukhisa ata sacrifice ambition yake?
No, no, tunaweza kumadvise vile tuliadvise Wamalwa, leta mzee aongoze, na wewe umfuate. Yeah.
Okay.
Because that can still be the surest way of acceding to the presidency.
Na tayari ameshaambiwa tunaenda mpaka mwisho.
And it might not take long. Okay?
Bwana Abunyo unasemaje?
You know hii miungano yote, hata hiyo ya Kenya One, One Kenya.
One Kenya.
Ni nani atakuwa flag bearer? Na tulikuwa nimeongea hapa, tutaangalia ni kwa hawa, si ndio? Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Musyoka, tuko na Gideon Moi na Wetangula. Ni nani anaweza na hiyo ndio itavunja. Are you getting it? Kwa sababu the moment watakaa na wasikizane ya kwamba hapa tutaenda na fulani, kwa sababu ukiwa Machakos, ukiwa Kitui, si ndio? Kwa hii muungano watu watakwambia bana, yule mtu ambaye atakuwa presidential candidate ni Musyoka. Na watakuambia sababu. Kwa sababu Musyoka amekuwa mbunge from 1985, amekuwa sijui whatever whatever, amekuwa vice president kwa miaka 5. Unaona? Okay, sisi upande huu tutasema ni Mudavadi ati kwa sababu amekuwa naye, lakini Mudavadi alikuwa vice president kwa siku 60. So hiyo itakuja na ndio utaona hizi miungano sitafika mahali vile mheshimiwa anasema watu watakuwa advised na wawachie wengine. So itakuwa ni vigumu sana kama mheshimiwa muungano kati ya tuseme Mheshimiwa Mukhisa na Raila, isn't it? It is obvious there is no match between you cannot match or you cannot compare Mheshimiwa Mukhisa Kituyi and Raila, isn't it? Huyu ata play the second fiddle.
So are we likely to see him also shield his
Lazima.
Hapana, hapana,
presidential ambitions?
Nani?
hapana.
Dr. Mukhisa?
Hii ni Radio Simba.